Mtazamaji, wakazi wa eneo ya Olmoran, Rumuruti na maeneo jirani ya eneo bunge la Laikipia Magharibi walifanya maandamano ya amani katika wadi ya Olmoran kulalamikia kuhusu visa vya ujangili na wizi wa mifugo katika maeneo hayo. Hayo yanajiri baada ya mmiliki wa shamba la ufugaji Lucy Jennings kupigwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa akielekea kanisani katika wadi ya Salama.
Wakazi hao walioghadhabika walielezea wasiwasi wao kuhusu mashambulizi yanayotekelezwa na majangili katika maeneo hayo. Walishutumu maafisa wa usalama kwa utepetevu licha ya kupokea ripoti kuhusu visa vya mashambulizi.
Limesemekana hii ofisi inahusika na hao watu kwa njia ya ukora. Kwa nini hata before ule mwenye ameibiwa apewe OB number ya claims, kwa sababu is the complainant? Wale wahalifu wametangulia na wakafanya mkutano, mulikuwa mnagawa nini?
I don't know whether it is you or who, but there's somebody ambaye anakunywa pombe hapa. Each and every one in Kenya ako na right kutunzwa na mali yake.
Kundi moja la vijana na wazee wanaowakilisha familia zilizoathiriwa pakubwa lilitoa wito kwa waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kusikiza kilio chao.
Mueleze ya kwamba sisi tunataka ng'ombe zetu na tunataka kupata amani hapa Kirima na Laikipia nzima. Mtu akiwa na shughuli zake ambazo ni halali afanye bila kusumbuliwa.
Kwa hivyo tunawapea siku 5, tutachukua hiyo ng'ombe, na mkishindwa, wache hii mambo iende mpaka serikali kuu ijulikane kabisa. Hii constituency ya Laikipia West na yote hakuna serikali.
Akijibu, naibu kamishna wa eneo la Kirima John Orata aliwahimiza wakazi hao kuwa watulivu na kuhakikishia jamii usalama wao, akisema serikali imejitolea kurejesha mifugo yote iliyoibiwa.
Tatizo la wizi wa mifugo halijaanza jana wala juzi, lakini tiba yake.